Ndio mimi nawaambia hii Nairobi na mwaka huu wa 2022 tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mahasla. Wewe mtu ya Kanairo, nyinyi mnanielewa? Si mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four. Hawa majamaa tuliwaambia tupange ajira ya vijana, wakasema hapana, ati tupange mambo ya vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tupange vyeo ya viongozi ama ajira ya vijana? Wale wanatuambia tupange vyeo ya viongozi wanaelewa shida ya mwananchi? Wanaelewa shida ya Korogocho? Tukawaambia tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula, ndio kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu. Wakatuambia ati hapana, ati tubadilishe katiba tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nauliza nyinyi Korogocho, mnataka tuongeze mamlaka kwa rais ama tuweke pesa kwa kilimo mpate chakula? Si kila mtu anataka chakula kwa bei nafuu? Si bei ya unga imepanda? Si ya mafuta imepanda? Si ya maziwa imepanda? Mnataka tuteremshe bei ya mafuta na ya unga na ya ama ni aje? Mimi nataka nikuulize, yule mtu anasema tuongeze mamlaka ya rais anaelewa shida ya mwananchi? Anaelewa? Mimi nataka niwaulize, kama mtu hajawahi kulala njaa, anajua maana ya chakula? Kama mtu hajatembea mpaka kiatu ikakatika, anaelewa shida ya kukosa kazi? Ndio mimi nawaambia, mwaka huu msikubali tukawanywe, msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe vitisho. Mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Ama ni aje Korogocho? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia mwaka huu, si hata nyinyi mnajua, si nilisaidia mzee wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister, si nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Lakini mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Ala, ama ni aje? Ama ni aje? Tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana. Jameni, tumekubaliana. Basi hapa tuko na wadosi, tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tuko na Super Senator Johnson Sakaja, tuko na Mheshimiwa Moses Wetangula, tuko na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, tuko na Mama Margaret Wanjiru, na tuko na wabunge wengine wengi. Mimi Masaki ataongea baadaye. Kwa hivyo tulisema tusimame hapa jameni, tuwasalimie. Tunakubaliana? Mtakubali tuunde serikali ya mahasla? Mtakataa ukabila? Mtakataa uoga? Deep state ndio wataamua ama nyinyi? System ndio itaamua ama nyinyi? Na hawa majamaa watajua mwaka huu, watajua hawajui. Watajua deep state ni kura ya mwananchi. Watajua system ni kura ya mwananchi. Mimi nataka niseme asante sana Korogocho kwa kutukaribisha. Lakini hapa mbele tutaongea na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki na tunawapenda sana. We love you guys. Thank you very much. Tunawapenda sana. Asante.
Haya, wangwana wa Ruaraka hamjambo? Wangwana wa Ruaraka hamjambo? Mambo mambo. Ala, mi naona mko chonjo sana watu wa Tuko pamoja. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kanairo, hii Kanairo si ni city ya mahasla? Ni kweli ama si kweli? Si hii city ni city ya mahasla? Na ndio mimi nataka niwaambie, tarehe 9 mwezi wa 8 tunaunda serikali ya mahasla. Ama ni aje Kanairo? Ama ni aje? Mimi nawauliza watu wa Nairobi, si hii ni city ya mahasla? Si hii ni city ya mahasla? Mwaka huu nawaomba kwa unyenyekevu tuunde serikali inaelewa lugha ya mahasla. Tunaelewana? Unajua wewe mtu wa Ruaraka, kama mtu hajawahi kulala njaa, anaelewa bei ya chakula?
Kama mtu hajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika, anajua jobless ni nini? Anaelewa kweli? Ndio tunasema mwaka huu mambo haiwezi kuamuliwa kwa mahoteli na maofisi. Mi nauliza nyinyi watu hapa Ruaraka, mutapangwa na watu maofisi na mahoteli? Mutapangwa na watu wa maofisi na mahoteli? Ate mnawaambiaje? Ate mnawaambiaje? Mumesema hamupangwingwi. Ate mnawaambiaje? Ate wanasema ati watatupanga. Lakini mimi nataka niwaambie, si mimi hapa, si nimewahi kusaidia Raila Odinga, si nimesaidia Uhuru Kenyatta, lakini mwaka huu ni mwaka wa mahasla. Tunaunda serikali ya mahasla. Ama ni aje, my friends? Sikizeni watu wa Ruaraka, wakati tunatafuta bei ya chakula ikuje chini, hawa majamaa wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi. Wanaelewa mambo ya mwananchi kweli? Wakati tunawaambia tupange ajira ya vijana, wanatuambia hapana, ati tupange vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi Ruaraka, ya muhimu ni kupanga vyeo ya viongozi ama kupanga ajira ya vijana? Wakituambia ya kwamba ati tupange vyeo ya viongozi, wanaelewa kweli mambo ya wananchi? Wanaelewa? Lakini mwaka huu tutaunda serikali inaelewa na inashikanisha mambo ya mahasla. Ama ni aje jameni? Ruaraka tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana, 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 tunakubaliana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Hapa niko na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Hapa tuko na Super Senator Sakaja. Tuko na Mheshimiwa Moses Wetangula. Tuko na Mheshimiwa Profesa Kindiki. Tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko na Mama Margaret Wanjiru. Na sisi wote ni timu moja, Team Hustler. Ama ni aje ndugu zangu? Nairobi tumekubaliana. Safari hii mimi nawaomba kwa unyenyekevu, musikubali hawa majamaa watuuzie ukabila. Musikubali hawa majamaa watuuzie uoga. Deep state haitachaguana. System haitachaguana. Ni nyinyi wananchi mtaamua. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Basi mjue tunawapenda sana, na mwaka huu tutapanga priority number 1 ni ajira ya hawa vijana wetu. Priority number 2 tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Hata ya mama mboga aheshimiwe, na mtu wa boda pia ni biashara. Na tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu mdogo, ndio tuweze kuzalisha biashara kutoka chini kwenda juu. Bottom up. Ati bottom, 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 bottom. Wapo watu bottom up? Nione hapo watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Mimi nataka niseme watu wa Ruaraka, asante sana kutukaribisha hapa kwenu. Sisi tuko pamoja, tunawajali, tunawapenda. Mungu awabariki sana. Na safari hii tuko pamoja na nyinyi bampa kwa bampa. Sawa sawa.
Asanteni sana. Thank you very much.
Pale juu ni safi. Wa. Kuna flow ya watu wa huko nyuma. Ameanika viatu. Hao ni waizi wenye wameripoti. Ishie. Iko bure. Karabu.
Wale wa hapa tu.
Wana wa Korogocho, hamjambo? Hamjambo? Mambo? Sasa mimi nawauliza wangwana wa Nairobi, si Nairobi ni mtaa wa mahasla? Si ni mtaa ya mahasla? Si ni city ya mahasla? Na mwaka huu si tutatengeneza serikali ya mahasla? Ama ni aje? Ama ni aje? Mimi nawaambia hivi, sawa sawa, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunatengeneza serikali ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Mimi nakuuliza wewe mtu ya Korogocho, kama mtu hajalala njaa hata siku moja, atajua mambo ya chakula? Atajua mambo ya bei ya chakula? Na wauliza watu wa Korogocho, kama mtu hajatembea mpaka mguu mpaka kiatu ikakatika akitafuta kazi, ataelewa mambo ya watu jobless? Ataelewa? Ndio mwaka huu mimi ninawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutatengeneza serikali ya mahasla. Ama ni aje? Ama ni aje? Wacha mimi niwaambie my friends, si mnajua mimi si nishawahi kusaidia Raila Odinga wakati mmoja, si nimesaidia Uhuru Kenyatta, lakini mwaka huu ni mwaka wa mahasla. Bwana, ama ni aje Korogocho? Tunaelewana? Tunataka mtu ambaye anajua bei ya unga, mwenye anajua bei ya mkate, mwenye anajua bei ya kiberiti. Tunakubaliana? Hebu nione wala wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Na hiyo ndio mwaka huu tumekubaliana. Na mimi nataka niwaambie wale majamaa wanasema wanataka kutupanga, lakini tunawaambia hatupangwingwi. Ama ni aje? Ama Korogocho, nyinyi ni watu wa kupangwa? Ati mnasemaje? Hamupangwingwi, sio? Kwa hivyo nawauliza kwa unyenyekevu, watu wasituuzie ukabila. Hatuna haja na ukabila. Watu wasituuzie uoga. Hatuna haja na uoga. Tunataka kujua watoto wetu watakula vipi, na tunataka kujua Kenya itaenda mbele namna gani. Tuko pamoja jameni? Wangapi wanasema kura ni ya hasla, kura ni ya hasla, kura ni ya hasla? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana? Hapa niko na ndugu yangu Musalia Mudavadi. Hapa niko na Super Senator Johnson Sakaja. Hapa niko na Moses Wetangula. Hapa niko na Profesa Kithure Kindiki. Na niko na Rigathi Gachagua. Na sisi wote pamoja na nyinyi ni Team Hustler. Ama aje? Tumekubaliana watu wa Korogocho? Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Asante sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. God bless you. Thank you very much.
Wa Korogocho hamjambo? Korogocho hamjambo? Mambo, naona mmetukaribisha na huku kwenu. Mimi nimefika hapa kwa sababu si mnajua Nairobi ni city ya mahasla, ama Nairobi ni city ya mahasla? Kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, si mwaka huu si tutatengeneza serikali ya mahasla ama ni aje? Ama mnataka tutengeneze serikali ya mabwenyenye? Si tunatengeneza serikali ya mahasla, ile inaelewa lugha ya mahasla. Ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia, ngoja wewe, ndio mimi nimekuja kuwaambia hii city ni city ya mahasla, na mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla, ama ni aje? Na ndio mimi nataka niwaambie, boss, weka hii nini yako chini. Boss, weka hii nini chini. Yeah, wananchi wako huko nyuma, tunaelewana? Na ndio nimesema niwatembelee, ndio tukubaliane na nyinyi kama mnataka tutengeneze serikali ya mahasla ama ya mabwenyenye, muniambie. Mnataka tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mahasla? Mimi nauliza nyinyi, kama mtu hajawahi kulala njaa atajua bei ya chakula? Kama mtu hajawahi kutembea mpaka viatu ikakatika, atajua shida ya kutafuta kazi? Ah, bwana, mwaka huu lazima tutengeneze serikali ya mahasla, ama ni aje Korogocho? Na nimesema leo nipitie hapa nione barabara yenu hii, na nimeona hii barabara kweli ni kama ile nilisoma kwa Biblia, barabara ya kwenda mbinguni iko ngumu sana. Kwa hivyo hii barabara yenu lazima tuwatengenezee na tuwawekee lami. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? So tarehe 9 mwezi wa 8 lazima tuweke serikali ambayo inashikanisha mambo ya mahasla, inaelewa matatizo ya chakula bei ikienda juu, inaelewa vile vijana wetu wanahitaji ajira. That is the government we must put in place in August 9th this year. Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa nyinyi, mimi nataka niwaulize, si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Si nilisaidia Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla bwana. Ala, ama ni aje? Tunaelewana? Anyway, niko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Niko hapa na Super Senator Johnson Sakaja. Niko hapa na ndugu yetu Moses Wetangula na Profesa Kithure Kindiki na Mama Margaret Wanjiru na wadosi wengine hapo. Jameni, tuko pamoja, tuko pamoja, tatembea pamoja. Na tuko hapa na huyu muungwana anaitwa John Waishigo. Tumekubaliana, mjue tunawapenda sana, na sisi tunataka kufanya uchaguzi wa amani. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Wale majamaa wataweza kutupanga kweli? Wataweza kutupanga? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Nawapenda sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asante sana kwa kutukaribisha Korogocho. Asanteni sana.
Mungu awabariki. Thank you very much. And we love you people. Tunawapenda sana. Asante.
Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Wakiuliza kwamba mna nguvu gani msiogope. Jibu nguvu zetu.
Wangwana wa Nairobi, hamjambo? Ruaraka, hamjambo? Mambo? Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Ruaraka, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ruaraka, si hii ni city ya mahasla? Ni city ya mahasla, si ndio? Ama ni aje? Ama ni city ya mabwenyenye? Si ni city ya mahasla? Na ndio mimi nataka niwaambie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaunda serikali ya mahasla. Bwana, ama ni aje? Ndio mimi nataka niwaulize, sawa sawa, wale majamaa wako kule Nairobi kwa maofisi na mahoteli, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale wa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Mimi nataka niwaambie, tunasema mwaka huu tutaondoa kiburi na madharau ya watu wachache. Tunataka Kenya ya Wakenya wote. Nyinyi mnanielewa? Na tunasema hivi, hii mwaka kwa mapenzi ya Mungu tunatengeneza serikali inaelewa bei ya chakula. Tunatengeneza serikali inaelewa mtu amepiga lami hana kazi. Tunaelewana? Ndio tunasema mwaka huu. Si mnajua mimi niliunga mkono Mheshimiwa Agwambo. Si mnajua mimi niliunga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Lakini mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla, my friend. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tunataka serikali ambayo inaelewa kwamba mwananchi amepiga lami, kiatu imekatika, hana ajira, kwa sababu priority tunataka iwe ni ajira ya vijana wa Kenya. Mimi nataka niwaulize swali. Hawa majamaa wanasema priority ati ni kubadilisha katiba ati tupate vyeo ya viongozi. Hawa majamaa wanaelewa shida ya mwananchi kweli? Priority ni kutengeneza vyeo ya viongozi ama kupanga ajira ya hawa vijana? Si ni kupanga ajira ya vijana hawa? Ah, my friend, mwaka huu watajua hawajui. Mwaka huu tunatengeneza serikali ya mahasla. Ama mnasemaje Ruaraka? Ama mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutatengeneza serikali ya mahasla. Ndio nimekuja hapa. Tunakubaliana? Ndio nimekuja niwatembelee, niwaone macho kwa macho na niwaone uso kwa uso, man to man, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ama ni aje Ruaraka? Si namna hiyo? Si hawa majamaa walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri. Siku ile nilikuwa naunga Agwambo, si nilikuwa mtu mzuri? Siku ile nilikuwa naunga mkono Uhuru Kenyatta, si nilikuwa mtu mzuri? Ati leo nimekuwa mtu mbaya. Ah, bwana, please. Ama ni aje? Ati kwa sababu nimesema tuunde serikali ya mahasla, ati nimekuwa mbaya? Mimi nataka niwaambie, Kenya hii si ya watu wachache. Kenya hii ni yetu sisi zote. Ama ni namna gani? Na jameni, msikubali hawa majamaa watuuzie ukabila. Msikubali hawa majamaa watuuzie uoga. System haiwezi kuchagua mtu. Mwananchi na kura yake ndio wanaamua. Ama ni aje? Ni system itaamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni deep state itaamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Mumekubali tuunde serikali ya mahasla? Hebu nione wala anakubaliana na mimi tuunde serikali ya mahasla. Ah, mimi nawapenda sana. Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Pale niko na ndugu yangu Mheshimiwa Moses Wetangula. Pale niko na Mheshimiwa Kithure Kindiki.
Na tuko na George John Waishigo yuko hapa. Tumekubaliana, ndio mimi nimesema niwasalimie. Asante sana kwa kutukaribisha na wapenda sana, na Mungu awabariki jameni. Thank you very much. Asanteni sana, baraka nyingi.